Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, karibu katika kipindi cha Weka Wazi, kipindi ambacho kinakuwekea wazi mambo mbalimbali ya kimaendeleo katika jiji letu la Tanga na katika nchi yetu ya Tanzania. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, tutazungumza mambo mengi yakiwemo yanayohusu swala zima la umeme. Tutakuwa na afisa uhusiano shirika la umeme Tanzania mkoa wa Tanga. Tutaenda kuzungumza naye mengi, na tukiangalia ni miaka 61 ya uhuru wa nchi yetu ya Tanzania. Yako mambo mengi yamefanyika katika nchi yetu ya Tanzania, lakini kikubwa ni kulinda tunu hii ya uhuru ambayo ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Tunaishi kwa amani kwa sababu ya uhuru tulionao, lakini pia tunafanya shughuli zetu za kimaendeleo kwa sababu ya uhuru tulionao. Kwa hiyo ni vyema tulinde uhuru tulionao, lakini pia tukiongozwa na maendeleo katika nchi yetu. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko na afisa uhusiano shirika la umeme Tanzania mkoa wa Tanga. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Ndiyo.
Yeah.
Karibu katika kipindi cha Weka Wazi.
Asante sana. Kwanza nimefurahi kuwepo Tanga TV.
Ndiyo, karibu sana.
Ndiyo.
Labda kwa kuanza kipindi chetu, mpenzi mtazamaji angependa kukufahamu jina lako ni nani na unafanya shughuli gani katika ofisi za TANESCO Tanzania, lakini katika mkoa wetu wa Tanga.
Asante. Kwa majina naitwa Amon Michael Bitebuye. Mimi ni afisa masoko mkuu wa TANESCO, lakini niko kituo cha Tanga. Wakati huo huo pia ninafanya nafasi ya afisa uhusiano na wateja wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo leo nikaona tushirikishane nini tunafanya, nini tumefanya ndani ya miaka hii tangia 1961.
Ndiyo. Ndiyo. Tunazungumzia swala la uhuru wa Tanzania, lakini katika uhuru tunaangalia hasa swala la umeme. Tumewafikiaje wananchi wa Tanzania katika kuhakikisha kila mwananchi anapata umeme?
Kwanza niseme ukichukua tunapozungumzia uhuru, tuanzie na hapo hapo kwamba kwa jinsi nchi yetu ilivyo huru, wananchi wako huru, shirika liko huru, kwa hiyo linapata hata ile nafasi ya kupitisha miundombinu yake.
Ndiyo.
Kwa hiyo unaweza ukaona kungekuwa na shida, kungekuwa hatuna uhuru kiasi hicho, kwanza sisi tungepata ugumu wa kuweza kusambaza miundombinu. Lakini kwa sababu tuko huru na wananchi ukienda ukiongea nao wanakupa njia ya kupita, mipaka wanakuonyesha ili uweze kupenya. Kwa hiyo tumeweza kusambaza kwa urahisi kwa kweli. Nashukuru kwamba kwa huo uhuru uliopo sisi kazi yetu imekuwa rahisi na wananchi pia wamefaidika maendeleo. Labda sasa niingie kwenye swali lako kwamba sasa tumefanya nini tangia tupate uhuru.
Ndiyo.
Kwa wastani ukichukulia kila mwaka kumekuwa na maendeleo makubwa. Tumekuwa tunaongeza, tunasambaza zaidi. Tumekuwa tukiongeza kilomita za zile njia kubwa na njia ndogo, ambazo katika kuongeza hivyo ndio imeweza kwa wastani ukiangalia tulipopata uhuru tulikuwa kama na wateja tuseme wateja 200 tu, 250 hivi mkoa mzima. Lakini sasa hivi tuna wateja 176,000. Unaweza ukaona. Kwa hiyo ndani ya miaka 60 ukichukua sasa hiyo ukigawanya utapata kila mwaka tumeongeza wateja, tumeongeza kiasi gani.
Tumeongeza kiasi gani?
Kwa hiyo kutoka 250 wateja kwenda 176,000 kwa kweli ni kubwa sana na ni matunda ya uhuru.
Ni kubwa.
Maana yake ni nini sasa? Ndio ile nilikuwa nazungumza, ina maana wameturuhusu kadri miaka ya uhuru ilivyokuwa inaongezeka na miundombinu inaongezeka na wateja wanaongezeka.
Hii tuwapongeze sana shirika la umeme Tanzania TANESCO kwa hatua ambayo mmeweza kuichukua na kuhakikisha kwamba Watanzania wanapatia umeme. Lakini tuna zoezi ambalo lilianzishwa tuseme mwaka wa nyuma, enzi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa hayati Dr. John Pombe Magufuli kwamba kila nyumba isipitwe na umeme, na tumeona mpaka nyumba za manyasi zimekuwa zikiwekewa umeme. Labda zoezi hili limefikia wapi kwa sasa?
Kwa kweli niendelee kusema kwamba sasa tena nishukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko makubwa sana.
Ndiyo.
Kama nakumbuka mwaka jana alifanya mabadiliko makubwa sana katika bei ya kuunganisha.
Mm.
Akaweka bei ndogo kila Mtanzania ili apate umeme. Akasema maeneo yote yawekewe kwa 27,000, yaunganishiwe umeme kwa 27,000.
Mm.
Alitoa ofa ya miezi takriban 6.
Ndiyo.
Sasa katika lile zoezi tu la mwaka jana ambalo lilikuwa limeanza Mei mwaka jana, limetuongezea wateja. Yaani naongelea tu ule muda ambao walitoa, ndio unaweza kujua kwamba kweli walivyotoa ile tamko walikuwa wanamaanisha.
Uongezeko. Mm. Ndiyo.
Tumeongezea wateja 21,000. Ina maana nyumba za majani, wote, yani wale ambao labda kikwazo ilikuwa ni gharama ya kuunganisha, tulimaliza wote na wote walishapata huduma.
Mm. Hela. Mm.
Sasa hivi maana yake ni nini? Kila nyumba, kila kijiji tumewaunganishia. Kwa hiyo sasa tunachokisubiria ni kwamba tunasubiria sasa ambaye amekuja kujenga, labda sisi tumeshapita na nini, tunaenda tunamuunganishia.
Mm. Mm.
Na ndiye akafanya mabadiliko baada ya ile ofa, akasema tena Februari mwaka huu akasema tuanze tena kurudi kwenye bei zile za kawaida kwa mjini tu, na ambayo kwa mkoa wa Tanga bado ni 2%, lakini 98% bado ni wanalipa 27,000 kwa sababu ni vijijini.
Mm. Ndiyo.
Maeneo ambayo ameainisha kabisa kwamba walipe ile bei ya kawaida, amesema iwe Tanga mjini na iwe Muheza mjini, iwe Korogwe mjini, Mombo, alafu na Lushoto, unakwenda pale Handeni mjini, unaenda na Kilindi mjini, ambayo Kilindi hayo umeyaona, na Pangani mjini.
Mm. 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 Mm.
Lakini mengine yote yale ikishakuwa kijiji bado ni 27.
Mm.
Kwa hiyo mimi niseme kwa Tanga nzima bado wanalipa 27.
Mm.
Tena zuri zaidi amefanya juzi juzi tu tumepokea mradi hata hapa mjini kuna maeneo 8 yanafanana fanana na kijijini, watalipa 27. Na jana na mpaka kesho na leo naendelea na vikao vya kuongea na waheshimiwa na kuwaeleza kwamba jamani, ameleta pesa tena. Na ninapozungumza 27 ina maana gani? Kwanza nielezee vizuri, watu wanaweza kama waelewe.
Mm.
Maana yake serikali imegharamia kila kitu.
Hawaelewi, ndiyo.
Kwa mfano kupeleka umeme kwenye umbali wa mita 70,
Ndiyo.
kwa kawaida kama serikali haijatoa ruzuku inakuwa 1,385,000. Lakini kwa jinsi serikali ilivyo na mapenzi ya wananchi wake, ina maana inakulipia 1,300,000 kama na 51 hivi, 52.
Ndiyo.
Wewe unalipa 27,000 tu. Kwa hiyo kuna maeneo sasa hivi ambayo ndio tunapeleka nguzo sasa hivi tunachimba na mkandarasi yuko. Ukichukulia Kivindani, hayo maeneo kama Kivindani, Machui, na kule Kange malori pale kwenye malori pale upande ule, alafu kienda na Machibe, yani kuna maeneo kama 8 hivi yamepata na ni jijini, lakini kwa mapenzi ya rais ametoa hiyo kupitia REA.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Yamepata nafasi. Mm. Mm.
Kama nakumbuka tulisema tutahakikisha nyumba hadi nyumba imepata umeme.
Ndiyo. Nyumba. Mm. Mm.
Mpango wa serikali ni kwamba vijiji vyote viwake, vitongoji vyote viwake. Tukitoka vitongoji tunaenda mtaa, ndio unaona mitaa sasa hiyo ambayo ilikuwa imebaki.
Mm.
Tukitoka mitaa, serikali mpango wake ni kwenda ubalozi wa nyumba kumi kumi.
Ndiyo.
Ukitoka ubalozi wa nyumba kumi kumi ni nyumba hadi,
Nyumba. Mm.
nadhani ndio swali lako lilikuwa hilo,
Ni kweli kabisa, na hii tuseme tu kwamba tuwapongeze, lakini pia miaka 60 ya uhuru. Miaka 60 ya uhuru TANESCO tunaona mmefanya mambo mengi, wanasema mnayangaza maisha yako.
maisha yako. Ndio.
Na katika swala la umeme kukatika katika, tunajua tunaenda kwenye Tanzania ya viwanda.
Ndio, ndio.
Tunawezaje kufanya kazi katika ujenzi wa hivi viwanda kama hatuna umeme wa uhakika?
Kwanza niseme umeme kukatika katika ina vyanzo vingi sana.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi nadhani kila mmoja ameshajua na wewe unafahamu kwamba ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababisha ukame.
Ndiyo. Mm. Mm.
Na ukiangalia ukame, mchango wa umeme tuko na shirika kama shirika linatumia nishati mseto. Nishati mseto kwa maana kwamba inatumia maji, inatumia gesi, inatumia upepo, umeme wa upepo na kadhalika.
Mm.
Ndio maana ya mseto. Lakini tuna prefer kutumia maji kwa sababu bei yake iko nafuu.
Nafuu. Mm.
Na pia si kwamba umeme huu ambao tunatumia kutokana na maji kwamba usipopatikana huduma haipatikani. Hapana, huduma inapatikana isipokuwa inakuwa ni ya mgao, kwa sababu asilimia kama 40 au 60 hivi ni ya inapatikana kwenye nani chanzo cha maji.
Mm.
Ndio maana unaona hata sasa hivi tumeweka ratiba kwamba muda huu hawa wapate na muda huu wasipate.
Mm.
Na tumejitahidi kuwaelezea kabisa. Nadhani hamna ambaye hajui, na ndio maana na hapa umeona uniulize hili swali ili niwaelezee.
Mm.
Lakini serikali sasa, haya yote yanaenda mwisho, na ukiangalia mvua zimeanza kunyesha. Ndio maana unaona hata hapa leo sisi tulikuwa tusiwe na umeme, lakini leo tunao.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo niseme hali imeanza kuwa nzuri, na kadri tunavyoenda juhudi mikakati walionayo shirika, kwa kweli tunaenda pazuri zaidi.
Mm.
Na ukichukulia bwawa la Mwalimu Nyerere limefika 74%.
Mm. Mm.
Maana yake wanaanza kujaza maji sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo tunakwenda kuzalisha sasa umeme wa uhakika na wa kutosha.
Mm. Mm.
Yeah.
Na labda mkakati uliopo wa kuhakikisha kwamba sasa umeme na maji yasiwe kikwazo, yaani kubadilika kutoka kwenye maji na kuangalia labda mbinu nyingine ya kufanya tusikose umeme. Kwa sababu kama tukisema tunasimamia kwenye maji tu peke yake, inaweza ikawa mvua zisinyeshe mwaka mzima, ina maana tutakuwa na changamoto sana ya umeme. Kwa hiyo mna mpango gani wa kuhama kutoka kwenye umeme kwenda kwenye kitu kingine ambacho kinaweza kikatusaidia sisi kupata umeme kwa muda wote?
Swali lako ni zuri, asante kwa swali zuri. Na swala la msingi ni kwamba sisi tunakwenda kuzalisha kwa nishati mseto. Ndiyo jibu sahihi ya hilo. Kwa maana kwamba kama maji yapo yatachangia kiasi fulani, lakini kubwa tunakwenda kwenye gesi.
Mm.
Sasa hivi asilimia kubwa serikali sasa inawekeza kwenye gesi, inawekeza kwenye upepo. Ukiangalia pale Same kuna upepo wa kutosha tayari.
Mm.
Shirika linaendelea na upembuzi yakinifu ili waone namna gani wataanza. Kule Singida upepo upo, lakini kubwa na zuri zaidi pale ni Kishapu pale.
Mm.
Pale Kishapu kuna nani megawati kama 200 hivi zinaingizwa kwenye gridi ya taifa kutoka kwenye nani ya nishati ya jua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sola. Kwa hiyo tunatarajia kupata umeme mwingi tu, wala hilo halitusumbui hata kama miaka mitatu ukame ndani ya miaka mitatu itatokea kwa mikakati hii.
Mm. Hamna wasiwasi. Mm.
Lakini sema tatizo ni moja. Tunapoweka mkakati wa mradi wa umeme, sio kama miradi mingine kwamba leo hii tayari kesho umeanza kuvuna, yani umeanza kupata umeme.
Ndio. Umeme umeanza. Mm. Mm.
Inahitaji. Ndio maana unaona matumaini yote sisi kwanza tuna hilo bwawa la Mwalimu Nyerere. Kama unakumbuka limeanza miaka kama miwili iliyopita.
Mm.
Sasa unaona tunakwenda, lakini ndio tunakaribia pazuri. Nisema tu imebidi juhudi zinazofanyika kwamba usiku na mchana, yani unageuza usiku kuwa mchana, kwa sababu tayari sisi ni watu wa umeme, tunaweka nani mambo vizuri, kwa sababu tunao umeme tayari unaotumika hapa maeneo yale.
Mchana. Mm. Mm.
Kwa hiyo ambao unazalishwa sehemu nyingine, tunageuza usiku kuwa mchana. Ndio maana unaona siku za kuanza ule mradi, yani ilikuwa uchukue muda mwingi, lakini umepunguzwa kwa takriban miaka miwili.
Mm.
Yeah.
Na Hatua za uombaji wa kupata umeme, hatua zikoje?
Aha, hatua ambazo tunazo kwa sasa hivi, mwanzoni kulikuwa na shida, mtu anakuja ofisini anasema sasa nimekuja kuchukua fomu.
Ndio.
Sasa hivi tukaja na mfumo mpya, ndio maendeleo yenyewe ya uhuru hayo.
Ya uhuru miaka 61.
Unaweza ukaona kwamba miaka 61 yenyewe umeona sasa hivi kwamba shirika nalo limebadilika kabisa.
Ndio.
Limekuja na mfumo mpya ambao tusipouelezea vizuri tunaweza tukawaacha wateja kabisa wakawa wanapata shida tena.
Ya, ni kweli kuzunguka.
Ndio maana nashukuru sana kwa swali lako kwamba sasa hivi ili uweze kuomba tuna mfumo mpya ambao ni wa kimtandao.
Ndio.
Hapo hapo ulipo nyumbani utaomba umeme.
Mm.
Hauna haja tena picha hapa na hauna haja tena.
Mm.
Sasa hivi wewe unachotakiwa kufanya ni kubonyeza, niwaelekeze wachukue simu yao hata sasa hivi tuweze kufanya wote.
Mm. Mm.
Unabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, alafu unapiga.
Mm.
Ukipiga hapo itakwambia nishati na nini. Kwa hiyo itakuonyesha nani ya serikali, huduma za serikali.
Ndio. Mm.
Lakini wewe nenda uchague namba 4. Namba 4 ni nishati, madini na nini na nini. Wewe chagua namba 4. Ukishachagua namba 4 itakuletea sasa maegesho sijui vitu gani. Wewe nenda tena namba 4 ambayo itakuwa imeandikwa TANESCO. Ukimaliza kuchagua namba 4, ukichagua tena namba 4 itakwambia sasa, itabadilisha na lugha. Namba 4, namba 4, alafu si TANESCO hapo.
Eh.
Itabadilisha, itasema karibu TANESCO.
Mm.
Ikishasema karibu TANESCO itakuuliza sasa unataka ombi jipya au unataka hali kuangalia hali ya ombi lako. Kwa hiyo wewe kwa sababu ndio mara ya kwanza kutaka kuomba umeme, utachagua namba 1 ambayo ni ombi jipya.
Ombi jipya. Mm.
Sasa ukichagua namba 1 ombi jipya, itakuuliza ombi lako lina dhumuni gani?
Mm.
Dhumuni la kuomba. Je, ni ya makazi?
Mm.
Namba 1 hiyo. Namba 2, je, ni ya biashara? Namba 3, ni ya kilimo? Kwa hiyo itakuuliza hayo maswali.
Mm.
Sasa wewe utachagua. Kama ni ya makazi, utachagua ya makazi. Kama ni ya biashara, utachagua namba 2, yani kama wewe umefanya kwa ajili ya biashara.
Mm.
Au kama unafanya ombi kwa ajili ya kilimo, yale mashamba makubwa na nini, utachagua kilimo.
Mm. Mashamba. Mm.
Sasa ukichagua namba 1 kwa mfano makazi, unajua itakachokutaka, itakutaka uweke kitambulisho cha NIDA, cha uraia ambayo ni NIDA.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Sasa kwa hiyo unapotaka kuanza hilo zoezi, hakikisha namba zako zile za NIDA ziko karibu, kwa sababu ndio unatakiwa uzijaze.
Zipo karibu. Ndio.
Na ukishazijaza hapo itakuuliza baadhi ya maswali kujiridhisha kama ndio wewe. Sasa unaona hili zoezi linalofanyika linaweza likafanyika ukiwa nyumbani.
Mm. Nyumbani.
Hauna haja tena kulipa nauli, unakuja TANESCO.
Mm. Mm.
Hauna haja tena. Tena nisisitize hapa, mfumo huu ni mzuri sana.
Ndio.
Utaona tukishaona umeomba, ndani ya masaa 8 tutakupigia simu kuambia kwamba tunakuja kukamilisha. Tutakamilisha hatua zingine ambazo zitakuwa hazijakamilika, lakini tutakuja kukupimia kwa ajili ya kupimia.
Mm.
Utaona gari limekuja, litakupimia, na likishakupimia hakuna gharama yoyote ile ambayo utatakiwa ulipe, kwa sababu ni gharama za serikali, matunda ya uhuru hayo.
Mm.
Inatoa gari kwa yule anayeenda kufanya tathmini kujua uko umbali gani.
Ndio.
Na ikishajua uko umbali gani, tukishaweka ule umbali tu inakwambia sasa gharama ya hayo kwamba unatakiwa ulipe kiasi gani.
Mm. Kiasi gani?
Itakutumia gharama na itakutumia na control number. Bado uko nyumbani hapo, hujaja hata TANESCO.
Mm. Mm.
Ukishalipa tu unahesabu ndani ya siku 4 hadi 7 una umeme.
Mm.
Unaweza ukaona kasi ambayo matunda ya uhuru haya.
Ipo. Mm.
Umeona?
Ni kweli.
Kwa hiyo tutakufungia umeme, unaanza kutumia.
Mm. Mm.
Hujaonana na TANESCO.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi ni mfumo ambao unapata umeme ukiwa nyumbani, huna haja ya kukanyaga TANESCO, wala huna haja ya kumfahamu sijui namfahamu Amon, sijui namfahamu nani, hakuna haja.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni huduma kwa kweli kiganjani.
Mm.
Yeah.
Hii itatusaidia sana. Naamini kabisa mtazamaji wa Tanga Television ambaye unafuatilia kipindi hiki, itakuwa imekusaidia wewe ambaye unahitaji umeme, lakini pia unahitaji yani unahitaji kuingiza Umeme katika maeneo yako, lakini kuhakikisha kwamba basi unamulikwa au unaangaza usiku kuwa mchana.
Mchana, usiku kuwa mchana.
Usiku kuwa mchana, nimeipenda sana hiyo. Lakini pia katika miaka 60 hii ya uhuru, 61 ya uhuru, tumeona kwamba yapo mambo mengi ambayo TANESCO mmeyafanya.
Ndiyo.
Na pamoja na mambo mengi mliyofanya, tunajua mmebadilisha mifumo kutoka mita za kawaida na kwenda mita za luku.
Luku, ndiyo.
Na asilimia kubwa katika maeneo yetu tunatumia mita za luku.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini kulikuwa na zoezi la kulipa umeme, kununua umeme kwa mita za luku na umeme kuingia moja kwa moja bila kuingiza zile token.
Sawa sawa.
Zoezi hili limeishia wapi?
Sawa sawa. Aya, tena nakushukuru kwa swali zuri ndugu mtangazaji.
Ndio.
Shirika kama shirika kama nilivyosema, kila mwaka mabadiliko yanaenda yanafanyika, maendeleo yanakwenda, linawaza nini limfanyie mteja. Sasa limekwenda, ukiangalia tulikuwa na zile mita za kuzunguka, likagundua zile zina usumbufu fulani, zikasema hapana, tufanye mabadiliko.
Ndio.
Ikafanya mabadiliko ya kuleta luku. Na luku unajua kirefu chake ni lipia umeme kadri utumiavyo.
Umeme unavyotumia.
Kwa maana kwamba ukiwa na 150 ununue, ukiwa na 300 ununue, ukiwa na 500 ni umeme wa kibaba tuseme.
Utanunua. Ndio.
Sasa tumekwenda tukaja kugundua kuna changamoto za watu ambao tunapowapa ile elimu ya awali wanaelewa. Wanapoweka umeme wakiwa na mara ya kwanza wanaelewa umuhimu wa ile remote. Kwa sababu tumeleta hizo mita zetu ambazo ukiwa humo ndani unaingiza moja kwa moja nini?
Umeme.
Umeme. Sasa swali linakuja hapo kwamba kwa sasa hivi imefikia wapi? Sasa zile remote hawazitunzi vizuri. Kwa hiyo nisisitize jamani, ile remote ndio mita yako, usitunze vibaya, itunze vizuri, kwa sababu ile ukiharibu ile tayari hakuna mawasiliano na ile ambayo tumeiweka kule kwenye nguzo.
Ndio.
Kwa hiyo niwaombe kwanza hicho. Lakini cha pili, niingie zoezi la swali lako.
Ndio.
Ni kwamba sasa hivi shirika sasa linataka liende kwenye mabadiliko zaidi baada ya kugundua hizi remote ni changamoto pia kwa wateja. Kwa jinsi ambavyo shirika linawapenda wateja wake, limeamua kuja na huo mfumo wa kutaka ukinunua kwenye simu yako remote iwe simu yako, unaingia moja kwa moja, lakini kagharama kidogo ni kakubwa kwa hizo mita.
Moja.
Kwa hiyo ndio maana shirika linajipanga vizuri ili lije litakapoingia liweze kuiziweka sokoni na watu waelezwe kwamba ukihitaji hii gharama ni hii hapa, ukihitaji hii ya kawaida gharama hizi hapa. Kwa hiyo muda si mrefu tunatarajia mkurugenzi wetu, mkurugenzi mkuu atatangaza na ataeleza mipango itakapokuwa imekamilika.
Kumbe unabadilishiwa kabisa ile mita, unawekewa mita nyingine na kwa gharama fulani.
Yes. Kwa gharama fulani.
Hii nafikiri Watanzania wataipenda kwa sababu hata ukiwa mbali na nyumbani kwako una uwezo wa kununua umeme, usiache watoto wakakaa na giza.
Sawa kabisa.
Itasaidia sana. Na mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, basi tukiangazia swala zima la umeme, tunajua umeme ndio kitu muhimu katika maisha yetu, lakini pia tunajua umeme ndio unaotuletea maendeleo kwa sababu unafanya biashara ukitegemea umeme. Unafanya shughuli za viwanda ukitegemea umeme. Kwa hiyo umeme ni kitu muhimu sana katika maisha yetu, lakini pia katika kutuletea maendeleo katika jamii. Lakini pia tunajua elimu ni muhimu sana katika swala zima la umeme. Matumizi ya umeme yanahitaji elimu kubwa, hasa kwa sisi wananchi. Labda mnatoaje elimu kwa wananchi kuhusiana na swala zima la umeme na matumizi ya umeme?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri sana. Na kubwa zaidi niseme, umeuliza swali ambalo ndio kazi kubwa ya afisa masoko.
Ndiyo.
Nilisema mimi ni afisa masoko, kwa hiyo kama afisa masoko, moja ya majukumu ambayo napaswa kufanya ni utoaji wa elimu.
Ndiyo.
Sasa elimu hii unaweza ukatoa ya matumizi bora au elimu ya namna ya kuunganisha umeme au elimu ya namna utakavyo taratibu utakazozifuata kwa ajili ya kuweka huduma ya umeme. Lakini nikiingia kwenye swali lako la msingi kwamba elimu ya matumizi bora ya umeme. Kwa nini shirika kama shirika linatoa hii elimu ya matumizi bora ya umeme? Kwanza, umeme ukiutumia vibaya, narudia tena, umeme ukiutumia vibaya una madhara yake. Madhara kwako Au madhara kwa shirika. Kwenye wale wenye umeme wa viwanda vikubwa, kama hawatakuwa wana elimu nzuri ya matumizi bora ya umeme, bili yao itakuwa kubwa, na vipimo vyao tunavyopima umeme unakuta kuna bili ambazo zimesababishwa na umeme ambao hajautumia, hauna faida kwake.
Mm.
Ndio maana huwa tunawashauri wafunge vifaa maalum vya kuweza kurekebisha kiwango cha umeme kinachotumika kwenye. Kwa hiyo matumizi bora yamelenga kuanzia kwenye viwandani mpaka kwa mteja.
Mm.
Sasa ukija huku kwa mteja wa kawaida, yeye huwa tunamfundisha namna ya kutumia vifaa vya umeme, namna ya kutumia umeme vizuri, ili bili yake au ile ankara yake au ile luku yake ishuke, kwa sababu sasa hivi tunatumia luku, kwamba kwa mwezi kama nilikuwa nanunua wa 15,000 atanunua wa 5,000 kama atakuwa ameelewa ile elimu yetu vizuri.
Mm. Mm. Ndiyo.
Lakini huo upande wa mteja ni faida, upande wa shirika unaona kama ni hasara. Hapana, naomba nieleze pia, sisi kumwelimisha mteja akatumia vizuri sio hasara kwa shirika. Walio wengi wanafikiria ni hasara kwa shirika. Sio hasara kwa shirika. Kwa sababu gani?
Mm. Ndiyo.
Ule umeme ambao angeutumia wewe utatumika na Pamela, utatumika na kiwanda.
Mm.
Kwa hiyo tunamfundisha huyu atumie kidogo ili huu mwingine unaobaki uende sehemu nyingine.
Kutumika sehemu nyingine.
Kwa hiyo mimi naona kama sio kwamba ninapata hasara kama TANESCO, lakini ni faida kwa mtumiaji.
Mm. Mm.
Na tunawajaribu kwa elimu tunayoitoa ni ipi sasa? Kwa mfano tunajaribu kueleza ni taa zipi. Kwa mfano nichukulie matumizi bora ya umeme kwa upande wa taa.
Mm.
Kuna taa ambazo zina wati, yani ukienda kununua taa soma, kuna namba zimeandikwa alafu pale mbele wameweka W.
Mm.
Ile W ni wati.
Mm.
Kuna zinazoandikwa 9 wati, 12, 18, 20, inaenda mpaka 100, 240, 500 huko 1000. Kwa hiyo kadri hizo namba zinavyoongezeka ndivyo unit zinavyokwenda.
Mm. Inavyoongezeka. Mm.
Nadhani nimeeleweka.
Mm.
Lakini pia matumizi ya sasa tunayowafundisha ni kwamba ukiweka taa, angalia unataka mwanga wa kiasi gani maeneo hayo.
Mm.
Usije ukaweka taa ya wati 3 na mwanga hautoshi sehemu ya kusomea. Hapana, utakuwa macho yako utapata hasara zaidi.
Mm.
Ndio maana nimesema matumizi bora ya umeme yana faida kwa mtumiaji. Sasa ni vizuri ukaelewa ni kiwango cha mwanga gani na utaka muda huu. Kwa mfano kule chumbani unaweka taa ya wati 100.
Mm.
Unataka nini? Kwa hiyo cha muhimu cha kufanya ni kwamba weka ya wati 3 tena yenye rangi ya rangi.
Mm. Mm.
Unaona?
Ndiyo.
Au weka ya kwa sababu kule hatutarajii kusomea kule, lakini pale ambapo watoto wetu wanasomea weka ya wati 20 kwenda juu ili mwanga uwe wa kutosha, na ziwe ni zile tunasema energy saver.
Mm. Mwingi. Mm.
Hiyo ni mfano wa taa. Lakini pia ninaongelea taa hizo hizo, unakuta mtu hauko chumbani, umewasha taa, umekuja hapa sebuleni kuangalia mpira, tayari kule taa zinawaka.
Mm. Inawaka.
Maana yake umeme unaendelea kutumika, units zinaendelea kutumika.
Tumika. Mm.
Wengine unawakuta wamewasha. Lengo la kuweka taa za nje ni usalama. Tunaweka taa ili inapokuja giza limeanza tuwashe zile taa.
Mm.
Na niwaombe, hili ndio nasisitiza sasa, tunaenda kwenye hizi sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
Krismasi na mwaka. Mm.
Ningeomba jiji la Tanga nilione linameremeta.
Mm.
Yaani kama taa iliungua, badilisha uweke taa ya, yaani jiji nataka nikiingia, nikiwa nje hivi, nikiangalia hivi, hakuna hata kibaka naweza kajificha.
Anaweza. Mm.
Unajua sisi tunaangaza maisha yako, tunaangaza na tunafukuza giza na matendo yake ya giza.
Ni kweli. Kila mahali. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri tuwaombe wananchi waweke hizo taa. Lakini pia matumizi bora, unaweza kwenda kwenye majiko.
Mm.
Jamani, niombe sana niingie kwenye jiko janja.
Mm.
Hii matumizi ni nani pana sana na ambayo inaituhitaji kwa kweli, hata tukianza hivi tuendelee.
Ndiyo. Mm.
Ninachotaka kuzungumza nini? Kwa mfano jiko ukawa na jiko la jiko janja, halafu ukawa na Sufuria ambayo inalingana na kile kitako, utatumia uniti 0.25 kupika.
Mm.
Nimefanya kabisa utafiti.
Mhm.
Utatumia 0.25. Sasa ukiangalia kama unatumia 0.25 ni kuanzia 0.2 hadi 0.25. Ina maana hata unit ni robo unit tuseme. Na unit moja nakuzia shilingi 100 au nakuzia 292, zile bei ambayo unasema mtu ni kubwa.
Mm.
Ukiweka na VAT na nini utakuta ni kama shilingi 356 na senti 24. Sasa ukitafuta robo ya hiyo unakuta ni shilingi 80, 89. Umepika na umekula tayari kwa shilingi 80 ngapi?
Mm. 9.
Ukitumia mkaa utatumia shilingi 89 kweli? Si mkaa, yani hapo ninaongelea kilo 1.5, yani kupika wali wa kilo 1.5 unatumia shilingi 89.
Mm.
Kwa yule anayepikia mkaa atatumia 1000, mkaa wa 1000 hadi 700.
Mm. Mm.
Sasa swali linakuja, nani anayesababisha maisha yako uwe maskini? Ni wewe ambaye unatumia 1000 kwa siku badala ya kutumia shilingi 89.
Mwenyewe. Mm. 800.
Ngapi? Shilingi 89 kwa siku.
89 kwa siku.
Sasa ukiangalia hapo kuna kama unatumia, yani matumizi yako, mimi nasema anayetumia mkaa, anayetumia kuni ni tajiri kuliko anayetumia umeme.
Mm.
Na ninajua wewe unaweza usiamini, na nitakuja na majiko hapa yote matatu, tutapika humu ndani.
Mm.
Uone. Lakini ukitaka kuja njoo pale ofisini, nimefunga. Nimefunga jiko la gesi, nimefunga jiko la umeme, nimefunga jiko la mkaa, na nina kuni ambazo nimenunua kabisa, sio za kwenda kukusanya.
Mm. Mm.
Kwanza ni uchafuzi wa mazingira, unakata miti, unafanya nini, unapata kuni na kwa hiyo mazingira nayo pia tulizungumzie, tunayaharibu.
Ni kweli tunayaharibu. Mm. Mm.
Lakini ninachotaka kusema, tunapima pale gesi unatumia ya shilingi 600, 700.
Mm.
Kwa sababu nimepima pale ni gesi kiasi gani natumia. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu muhimu sana, na ndiyo maana ndani ya miaka 61 ya uhuru serikali ikasema kila Mtanzania awe na nini?
Mm. Na umeme.
Awe na umeme.
Mm.
Wana maana kwamba wanataka kila Mtanzania apikie.
Umeme.
Sasa nitashangaa kama kwako upikie umeme.
Na hii inaturahisishia kwa sababu umeme unapika fasta. Lakini labda tukiachana na hiyo ya elimu ya matumizi bora ya umeme, na umeshatuelesha hapa kwamba tunatumia kiasi gani kwa kupika mlo mmoja, lakini kuna tabia ya vishoka, wale ambao wanatuunganishia umeme kiholela majumbani kwetu, na sisi tunawaamini kwamba wanaweza na wanafanya vizuri, lakini unakuta mtu ana nyumba mbili, anatoa umeme nyumba hii anapeleka nyumba hii kwa kuunganishiwa na mtu tu ambaye umemchukua tu mtu unamwambia niunganishie. Labda katika hili unalizungumziaje? Kwa sababu tunajua wale si wataalamu, na hata kama mtaalamu lakini hajatoka shirika la umeme TANESCO, na inawezekana akafanya vitu vikasababisha madhara katika nyumba yako, lakini pia akasababisha madhara kwa familia yako. Labda unawaambiaje wananchi?
Kwanza niseme afadhali na kushukuru sana kwa swali zuri sana. Na hili wimbi la vishoka, labda niseme tu kishoka ni mtu wa namna gani?
Mm.
Kishoka ni mtu yoyote ambaye anafanya nje ya taratibu za shirika.
Mm.
Niwe mimi nikaenda nje ya taratibu za shirika ni kishoka wa ndani.
Mm.
Niwe awe mwingine akaenda nje ya taratibu zile za shirika, huyo ni kishoka. Tena umetoa mfano mzuri. Kishoka bwana, yeye hamna ambalo haliwezekaniki kwake.
Mm.
Sasa ukiona kila kitu yeye anaweza, ujue tayari huyo sasa uanze kuwa na wasiwasi. Nieleze ili tuweze kuwatofautisha, kwa sababu tunao mafundi wa TANESCO, tunao mafundi ambao wanatambulika TANESCO pia, tunao mafundi ambao hawatambuliki TANESCO.
TANESCO. Mm.
Na kinachotokea hapo ndio hapo ambapo panaleta shida. Wewe ukishaona anajua kufunga tu na nini, unasema huyu anatambulika labda TANESCO au hatambuliki.
Mm. Mm.
Sasa niseme hivi, mafundi wote wa TANESCO wana vitambulisho.
Mm.
Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba huyu kweli ni kishoka au sio kishoka, kwanza muulize, una kitambulisho? We umetoka TANESCO? Ndiyo. Una kitambulisho?
Mm.
Sawa. Anakuonyesha kile kitambulisho.
Mm.
Lakini mafundi pia wanaotambulika ambao ni rasmi kuweza kuingia kwenye nyumba yako na kuweza kufanya zile shughuli za ndani, kwa sababu TANESCO tunaishia kwenye mita, hatuingii mle ndani, tutaleta umeme mpaka kwenye ukuta.
Mm.
Ila kweli ndiye aliyeruhusiwa kufanya shughuli yako ya umeme ndani ya nyumba yako.
Ndiyo.
Unamwambia we ni fundi? Ndio. Basi ninaomba unipe leseni yako, kwa sababu wale nao wamepewa leseni na mamlaka ya EWURA.
Mm.
Mamlaka husika ni EWURA, wanatoa leseni zao.
Ndiyo.
Mwambie akupe leseni. Unaangalia jina, unaangalia na picha yake, kwa sababu ile leseni na jina na picha yake. Tukifanya hivyo na wote tukafahamu, hatutapata kishoka hata mmoja. Kwa hiyo hata kama huyo mwenye leseni akafanya hicho ulichokizungumza kwamba anakuja na kuunganishia tofauti na ile, basi na yeye ni kishoka pamoja na kuwa na leseni.
Mm.
Au mtu wa TANESCO akaja akakuunganishia nje ya utaratibu wa TANESCO, na huyo naye ni kishoka. Kwa hiyo kishoka ni yoyote yule anayeenda nje ya taratibu za TANESCO.
TANESCO.
Kwa hiyo wananchi, wito wangu sasa kwa wananchi ni kwamba usikubali aidha kuchepusha umeme au kuunga tofauti na taratibu za TANESCO. Hakikisha unahudumiwa na TANESCO. Lakini kama ni mambo ya wiring, kuna hao mafundi ambao wana leseni. Tumia mafundi wenye leseni. Na wenyewe akija na leseni akakwambia anataka kuchezea mita, anataka kuchepusha kitu ambacho unaona kabisa na wewe mwenyewe sio kizuri, usikubali, kwa sababu gharama yake ukikamatika ni kubwa zaidi mpaka utatuchukia TANESCO.
Mm. Mm.
Yeah.
Na mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, basi tumepata elimu nzuri kuhusiana na TANESCO, lakini pia tumepata elimu nzuri kuhusiana na umuhimu wa kuunganisha umeme katika nyumba yako. Usitumie vishoka kuunganisha umeme, na TANESCO wapo kwa ajili yako, na TANESCO wanaangaza maisha yako. Kwa hiyo tumia TANESCO miaka 61 ya uhuru kuweza kuangaza maisha yako. Basi nikushukuru sana kwa muda wako Mr. Amon kwa kufika katika kipindi hiki cha Weka Wazi asubuhi ya leo.
Asante sana.
Mungu akubariki sana, nikutakie majukumu mema katika kazi zako.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, kufikia hapo kipindi cha Weka Wazi asubuhi ya leo hakina la ziada. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu ni Pamela Chaula, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Asante na kwaheri.